Wananchi wetu waaminifu kabisa, maafisa usafirishaji wa usafiri wa matairi mawili ambao ni wazalendo hasa, wanapenda serikali yao kupita maelezo. Na hili wazo wakaniambia, mheshimiwa, umeshajiandikisha? Jana nilikuwa na mazungumzo nao, wakaniuliza umejiandikisha? Nikamwambia bado. Wakaniambia sasa sisi tunataka kwenda na wewe kwenda kujiandikisha. Na hii ni kwa sababu tunataka pia kumuonyesha Mheshimiwa Rais kwamba sisi tunakubali kazi zake, kuionyesha serikali kwamba tunakubali mchango wa serikali kwenye wilaya yetu ya Babati. Kwa hiyo leo asubuhi tukakutana na ratiba hii walikaa wakaipanga na katibu tawala na kamati nzima ya usalama. Kwa hiyo leo asubuhi tumekutana na tukaweza kupita kwenye vituo mbalimbali vya maafisa usafirishaji kwa ajili ya kutoa hamasa, lakini pia tumepita kwenye masoko kwa ajili ya kutoa hamasa ili wananchi waweze kwenda kujiandikisha. Unajua kwenye zoezi hili tuko kwenye maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na ili mtu aweze kutumia haki yake kikatiba na kidemokrasia lazima apite kwenye mchakato huu wa kujiandikisha, ambapo wakazi wa kila eneo wanakutana na kuweza kujiandikisha na kuweza kutambuana ili waweze kupata nafasi ya kuweza kupiga kura siku itakapofika, siku ya tarehe 27 mwezi wa 11. Lakini pia wakati tunapita kulikuwa na mkanganyiko kidogo, wananchi walikuwa wanachanganya kati ya uandikishaji uliofanywa mwezi wa 9 ya uboreshaji wa daftari la mpiga kura ambao ulifanywa na Tume Huru ya Uchaguzi. Wananchi wengi walifikiri kwamba baada ya kujiandikisha kwenye daftari lile hawahitaji kujiandikisha tena. Kwa hiyo wanaweza tu kukaa tarehe 27 ikifika wanaenda tu kupiga kura. Kwa hiyo tukaona ni vizuri pia tukapita na timu hii ya maafisa usafirishaji kwa ajili ya kutoa elimu na kuwakumbusha wananchi kwamba wanatakiwa kujiandikisha kwenye daftari la wakazi ili waweze kupiga kura kwenye serikali za mtaa. Wale ambao walijiandikisha kwenye ile uboreshaji wa daftari ile ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu, na tumefanya hivyo na wananchi wengi kweli hakika wamepokea vizuri na wameelewa, na tutaendelea kutoa elimu. Zimebaki siku tano, siku tano tu za kuweza kujiandikisha na kuweza kutumia haki yao hiyo kikatiba. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wote wa wilaya ya Babati, DC pamoja na TC kwenda kujiandikisha. Twende tukajiandikishe. Mimi leo nimejiandikisha na nilikuwa na majirani zangu hawa, baadhi ya maafisa usafirishaji ambao ni majirani tunaishi nao kwenye eneo hili ambalo mimi ninaishi, na tumekuja pamoja. Mimi nimejiandikisha na wao wamejiandikisha. Nimekuja nao walikuwa 9, wako 9, nao wamejiandikisha siku ya leo, na wengine wataendelea kujiandikisha, na wao wamehamasika na sasa hivi wanaenda kuhamasisha wengine. Tukiachana hapa, wanameniambia wanaingia mtaani kuwasakanya vijana wote ili nao wakaweze kujiandikisha. Kwa hiyo niwaombe vijana, niwaombe wazee, niwaombe watu wazima. Hapa nimeangalia waliojiandikisha sana ni miaka kuanzia 36 kwenda juu. Vijana kidogo ni wachache, lakini hapa shuleni pia walimu wamehamasisha vijana ambao wamefikia tayari miaka 18 hapa sekondari wamepata nafasi ya kujiandikisha leo baada ya kupiga hizi hamasa kwa wingi. Vijana karibu takriban ni wengi kidogo ambao wamejiandikisha hapa. Kwa hiyo nitoe tena rai, twende tukajiandikishe. Zimebaki siku 5, zoezi litafungwa tarehe 20 mwezi wa 10, na baada ya hapo wa 11 litafungwa tarehe 27 mwezi wa 11, na baada ya hapo tarehe 20 mwezi wa 10 zoezi linafungwa la uandikishaji, na baada ya hapo tutajiandaa kwa ajili ya kwenda kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11. Kwa hiyo zoezi hili linafungwa tarehe 20 mwezi wa 10, na baada ya hapo tutajiandaa kwenda kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11. Asanteni kwa wote ambao leo mmetoka kutusikiliza na kutupokea na kupokea hamasa yetu. Tunawaombea kila laheri.
Mwenyezi Mungu awabariki. Babati tuendelee kuijenga. Sisi tuna mambo mawili tu, amani pamoja na maendeleo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.